Ikiwa ni Julai 18, 2025, mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, nyuma kamera iko Director Didi. Na taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kamanda wa kanda hiyo Jumanne Muliro imesema kwamba polisi imefungua jarada la kuweza kuchunguza tukio linalohusishwa na inayoripotiwa kwamba wa dada aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole, ambaye inasemekana kwamba kupitia taarifa ya Polepole aliyoitoa jana Julai 17 kusema kwamba dada yake kuna watu waliruka ukuta katika nyumba yake huko Bahari Beach jijini Dar es Salaam na kuondoka naye.
Leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 alifika yeye mwenyewe kwenye kituo cha polisi cha Kawe ambacho kipo Kinondoni na kutoa taarifa kuwa jana majira ya saa 5 alichukuliwa na watu ambao hakuwafahamu na ambaye baada ya kumchukua kwa muda mfupi walimrudisha nyumbani kwake. Jana hiyo hiyo, baada ya kupokelewa taarifa hii kutoka kwa dada Christina Polepole pale kwenye kituo cha polisi cha Kawe, jalada limefunguliwa kuhusiana na taarifa ambazo amezitoa kwenye kituo kile, na jeshi linafanya uchunguzi kwa hatua zaidi za kisheria.
Hiyo ni taarifa ya Jumanne Muliro ambaye ni kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam akielezea juu ya tukio hilo la dada yake Humphrey Polepole kuweza kufanyiwa uchunguzi baada ya mwenyewe dada kwenda kuripoti katika kituo cha polisi cha Kawe juu ya watu hao ambao inasemekana waliruka ukuta katika nyumba yake na kuondoka naye kisha kumrudisha. Kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea uchunguzi wa tuhuma hizo ama jarada hilo ambalo limefunguliwa na polisi, basi baki na PMTV pamoja na mitandao yake ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea juu ya kesi hiyo ambayo polisi wameanzisha uchunguzi. Mimi naitwa Juma Idi, shukrani sana.